Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, yeye na ahlizi na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Dadangu samahani, uko unafuma na niko natoa mawaidha, weka na ni pembeni ama bangabiri ntabangikanwa. Wakasema Waswahili mpenda wili kamoja kalimponyoka. Waarabu wakasema marakiba farasani shaqa rijlahu, aliyepanda farasi wawili miguu yake ilichanika. Sasa nisikilize juu niko hapa kwa ajili yako, na mtanisamee mimi nakuaga hivi, siwezi kukuacha. Naam, tunaendelea. Fa inna al-khaliqa li jami'i al-makhluqati jalla wa ala faqad faddala ba'daha ala ba'din wakhtara minha ma sha'a fakhalaqa an-nasa wakhtara minhum al-anbiya wa khalaqa al-amakina wakhtara minha al-masajid wa khalaqa ash-shuhura wakhtara minha RAMADHAN. Qala ta'ala wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ndugu zangu, fa innal khaliqa li jami'il makhluqat, sina shaka hakuna ambaye atakayepingana na hili ya kwamba muumba wa vyote duniani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba vyote ulimwenguni, faddala ba'daha ala ba'din, akafadhilisha au viumbe hao, akawafadhilisha hawa, akawafanya bora kuliko wengine. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Kwa hiyo swala la kumuona huyu ni bora kuliko huyu, hilo ni swala la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni tajiri kuliko huyu, ni Mwenyezi Mungu. Ni mzuri kuliko huyu, ni Mwenyezi Mungu. Ana cheo kuliko huyu, ni Allah. Allah Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe, faddala ba'daha ala ba'din, Mwenyezi Mungu alifadhilisha viumbe hao, akafadhilisha hawa dhidi ya hawa. Mfano ndio huyu, fakhalaqa an-nasa wakhtara minhum al-anbiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba binadamu, akawaumba watu, kisha akawachagua manabii, akawafanya kuwa bora kuliko wengine. Na hakuna ambaye atakayepingana na hili kwamba manabii sio bora kuliko wengine. Kadhalika wa khalaqa al-amakina wakhtara minha al-masajid. Mwenyezi Mungu aliumba sehemu nyingi tu tofauti, lakini alichagua katika sehemu zote alizoziumba Allah, akachagua na kuifanya misikiti kuwa sehemu bora kuliko sehemu zote. Na ndio kwa maana hata pakiwa mfano tatizo la aina yoyote ukakimbilia msikitini, basi elewa kama umekimbilia sehemu salama. Hata kama sio msikitini, eneo tu ulilolitenga kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni eneo salama, ndugu zangu wa Kiislamu. Na hata tizama, hata panapofikia matatizo katika nchi, matatizo sehemu, hakuna sehemu ambayo watu wanaonaga pa kukimbilia kama vile wapi? Msikitini. Ndugu zangu, na hili ni jambo ambalo hakuna ambaye atakayepingana nalo kwamba msikiti ni sehemu ambayo iliyokuwa nzuri na ukaikusudia kheri, wallahi ni kama vile hata unapofikiwa na matatizo pale pale nyumbani kwako, sehemu ambayo huwa unasujudia ukimwabudia Allah, sehemu ile ni bora kuliko sehemu zote nyumbani kwako. Na hata matatizo yakikutokea, nenda kakae sehemu ile, msujudie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwepesi wa kuweza kukujibu maombi yako. Ni hakika kuwa Waislamu, kuna baadhi ya kisa riwaya yake si dhani kwamba inaweza kuwa ni riwaya sahihi, lakini inayoonyesha kwamba msikiti ni sehemu iliyokuwa nzuri. Jamaa mmoja aliazimia kwamba binti yangu atakuja kuolewa na mwanaume wa staili yake, na huyo mwanamume ambaye ninamhitaji Sio mzuri, sio mrefu, sio mfupi, sio mnene, sio wa kawaida, na wala sio tajiri, bali ninamtaka mwanamume ambaye atakayekuja kuwa ni mcha Mungu, atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, ilitokea wakati ambao yule mfalme anawaagiza majeshi wake watembee siku 3, watembee, labda huenda katika kutembea usiku huku wakisikiliza hata katika majumba, wanaweza wakamkuta kijana ambaye anayesimama usiku na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ndugu zangu, hakuna atakayepingana na mimi kwamba utakapokana kumwabudu Allah usiku usiku, basi wewe ni mcha Mungu bila shaka. Basi jamaa mmoja alikuwa mwizi, yani ile kwambia jizi jizi, mwizi mbaya sana. Sasa yeye maskari wanafanya doria ya kumtafuta mcha Mungu maeneo hayo, na huku na yeye anafanya doria ya kutafuta ya kuiba mwa huyo usiku. Kwa hiyo maaskari wao wanafanya doria ya kumtafuta mcha Mungu, na yeye anafanya doria ya kutafuta wenyewe ataiba mwa huyo usiku. Katika kutembea tembea, yule jamaa akafikia sehemu akaukuta msikiti uko wazi. Akasema humu humu sintokosa cha kupitua, hata kama ni msikitini, kama ni saa nitapitua, kama ni tapi nitapitua, almuhimu nisikosi cha kupitua humu msikitini. Jizi mwizi. Wale maaskari katika kufanya doria tahamaki, na wenyewe wanakutana ule msikiti uko wazi, alafu wanamuona mtu yumo ndani ya msikiti. Yule jamaa alipotizama akaona ni maaskari wanaelekea kuja msikitini, akasema nimekwisha, nimekwisha. Wataniuliza hizi nyakati msikitini nafanya nini? Yule jamaa bila udhu bila nini, alivyowaona tu majeshi akafika anaelekea kibla, Allahu akbar, hakuna kusoma wala nini, alafu kanyenyekea sana. Wale maaskari na wenyewe wanaingia mle ndani, wanamkuta jamaa Allahu akbar, wanasema naam, ona ule mcha Mungu mwenyewe tumetumwa na mfalme, alhamdulillahi rabbil alamin, tulikuwa tumeteseka sana. Jizi jizi, alipiga raka bila hata udhu. Wakasubiri amalize kuswali. Jamaa aliamua kufanya raka, yani anaswali, yani hasomi hafanyi na nama tu, ainame ainuke, ainame ainuke, ainame ainuke, ainame ainuke, mpaka wale majeshi wakasema, kaka umetuchokesha, tunakusubiri wewe. Akasema wananisubiri, roho ikaruka. Akasema tunakusubiri. Sasa akauza, kwa nini nimefanya nini jamani? Wakamwambia hapana, staili yako ndo tumetumwa na mfalme. Ya Allah, nimekwisha, twende kwa mfalme. Wakampeleka kwa mfalme. Walivyompeleka kwa mfalme wakasema, ya mfalme, huu ndo ule kijana wa staili unayoitaka. Akajua kama nimekwisha, sasa ni lile jizi tulilokamata katikati ya usiku. Hivyo ndio mfalme akamuonesha kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimempata mwanaume wa staili ambaye angeweza kuolewa na ambaye anaweza akamuoa binti yangu. Jamaa akampata binti kwa kuwa kwanza msikitini na kwa swala isiyokuwa na udhu, kuonesha kama msikiti ni maeneo yaliyokuwa bora, ni maeneo mazuri, na hata ile sehemu unayoiswalia ni maeneo salama sana. Sio kwamba eti ndo na kusudia kwamba mtu akafanye maasi akajivunia msikiti. Ni mfano tu ambao tumeutoa kuonyesha kwamba msikiti ni katika sehemu zilizokuwa bora, kama vile tulivyosema Allah aliwaumba binadamu, aliumba viumbe wote, kisha baada ya kuumba viumbe hao akawafadhilisha hawa dhidi ya hawa. Kama vile tulivyotangulia huko mwanzo, aliwaumba mitume, aliwaumba binadamu, kisha akawachagua mitume kuwa bora kuliko wengine. Akaziumba sehemu, akachagua misikiti kuwa bora kuliko sehemu zingine. Allah akaumba miezi 12, akauchagua mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa mwezi bora kuliko miezi mingine. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Mola wako anaumba, Allah Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka, kisha baada ya kuumba anachagua. Sasa Anachagua huyu ni mfanye tajiri, huyu ni mfanye maskini, huyu ni mfanye sura nzuri, huyu ni mfanye sura mbovu, huyu ni mfanye maumbile mazuri, huyu ni mfanye hivi hivyo. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayechagua, hakuna mtu aliyejichagulia kuwa alivyo, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kwa maana ukiona vile ulivyo mshukuru Allah, ulivyoumbwa mshukuru Allah, wala usitegemei kusema kwamba Mwenyezi Mungu nifanye kuwa kama fulani. Haujui Mungu alimpa yale, labda kuna yengine makubwa ambayo anayo hautotamani kuwa nayo. Ni kama vile unamuona tu mtu yuko tajiri, wewe unakurupuka tu, hey, Mungu nisaidie niwe kama vile ule, nisaidie niwe kama vile ule. Unamuona anatembelea gari nzuri, kumbe maskini ya Mungu haujui katika kiwiliwili ameoza huyo, ameoza. Huenda anaweza akakwambia tuwazimane, nikupe utajiri wangu unipe hiyo afya yako. Ndugu yangu, hautokubali, kwa sababu kuna watu wana mapesa, kuna watu wanalala katika majumba mazuri tunawajua, lakini wanachangia majani. Yani wao na mbuzi na sungura hawana tofauti. Kazi yake ni kula rengarenga, akibadilisha anapiga misoma basi. Yani yeye na mbuzi na sungura hawana tofauti, wanachangia majani nini, pamoja na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu aliwapa. Wallahi, unakutana huenda wanatamani na kutaraji kwamba kila anapokuona anaona wivu na afya yako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekujalia, haulali katika nyumba nzuri, hauna pesa, lakini mashallah. Hivi ndugu zangu, kina mama kina baba, ni neema kubwa sana Allah anapokuumba. Akitaka asikupi nyumba nzuri, akitaka asikupi gari, lakini huyu uwezo, ugali unapiga, sombe unapiga, uji wa juisi twende, maharage twende, kila mkubi twende, ndete twende, hauchagui vyote. Hii ni neema iliyo kubwa sana ndugu zangu wa Kiislamu. Tunajua ulimwengu wa leo watu wameoza, wanachagua. Mtu anachagua chakula, na wakati mwingine kuna wengine jinsi tunavyowajua ndugu zangu, akifika harusini unamuona anatizama tu chakula, maskini ya Mungu, anameza mate tu nini, hakuna chenye anaweza akala. Lakini mzee wa kazi nikifika vyote napakua vyote, kama ni vyakula aina 50 napiga vyote. Mtu anakutizama, unasema afadhali yenu mweye bwana, mimi hapa hakuna hata kimoja naweza kula, wamenisahau, sikuona renga renga wala mkubi hapa. Ndio kisi Mungu alivyowaumba binadamu. Sasa mwe mnashtuka shtuka tu, unamuona mtu, Mungu nisaidie niwe kama vile yule. Usifanye hicho kitu. Haujui yule Mwenyezi Mungu amemfanya vile ni kitu gani ambacho, kwa sababu Mungu anapokupa hichi, kama alikunyang'anya hichi, basi kuna kizuri amekupa. Ndio kisi Mungu yuko. Akukupa hichi, kuna chenye amekupa. Au Mwenyezi Mungu anaweza akakunyang'anya kitu. Anaweza akakunyang'anya kitu, kumbe kule mbele kuna kizuri chenye ilikuwa nafikiria kukupa badala ya kile alicho kunyang'anya. Na ndio kwa maana unapokuwa na mdomo mchafu, pindi unapofikiwa na jambo la aina yoyote ukawa na mdomo mchafu, basi hata kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda alipanga anaweza kukikupatia ukakikosa. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila aina ya neema, tatizo litakalo kutokea. Hivyo ndivyo anavyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mola wako anaumba anavyotaka kisha anachagua. Ma kana lahumul khiyara, hakuna binadamu wa aina yoyote ambaye yeye ndio aliyejichagulia kuwa kwamba hawa hivyo alivyokuwa. Ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyependa, ndugu zangu wa Kiislamu. Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikun. Eleweni ya kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna wanavyomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ndugu zangu, kama kawaida kikao hichi ambacho tumo ndani yake ni kikao cha kukumbushana yote ambayo tunayajua, lakini tunakumbushana tu. Yampasa mwanadamu asiweze kupuuzia, na hasa katika nyakati hizi za kumtii Rabbul Izzati wal Jalal, na uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wenye kupupia kheri na kuzitangulia. Uwe miongoni mwa watu ambao ukimwona huyu anafanya hili, basi na wewe lifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatueleza Rabbul Izzati wal Jalal, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na katika mambo ya kheri jamani, washindane wenye kushindana, na hasa katika mwezi huu mtukufu wa RAMADHAN. Chunga sana ndugu yangu, kuchunga upate faida, upate faida na upate fursa katika nyakati hizi za kumtii Allah kwa kumtaja Rabbul Izzati wal Jalal, ukasali visimamo vya usiku, ukamwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia kwa Mwenyezi Mungu, ukarejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, maashara muslimin, inna lisiyami hikaman kathira, ni Hakika kuwa katika kufunga kuna hikma nyingi, kutokana na muda ambao kwa kweli hautukubali, kwa sababu hivi nikitoka hapa na kwenda kwenye muhadhara mwingine huko Ngagara. Hiyo ndio kazi ambayo tunayo kwa kweli, na baada ya hapo tunakwenda tena Bukirasazi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa alitupa miguu miwili mine, alitupa miguu miwili mimi na Sheikh Masudi, ule upikipiki Sheikh, alhamdulillah, unapiga mara moja unafika Ngagara, ukipiga hivi unafika nani, lakini alhamdulillah. Ndugu zangu, kuna hikma Mwenyezi Mungu kuleta hii swaumu. Hicho kitu mkifahamu, Allah kuleta swaumu hakuileta yani ile kuambia kwamba bure bure tu mwe mkajua tufunge tu ni ibada kuna hikma moja katika hikma ambazo alizozileta Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mliamini, enyi ambao mliamini, mmefaradhishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa watu waliokutangulieni. Na ndio kwa maana Mtume katika hadithi yake akasema, man lam yada qawla zura wal jahla wal amala bihi falaisa lillahi hajatun an yadaa ta'amahu wa sharaba, yule ambaye hatoacha mambo maneno ya hovyo hovyo, maneno ya ujinga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa na haja ya kuacha kwake chakula. Hiyo ni hikma ya kwanza kwa haraka haraka. Allah alitaka tuwe wacha Mungu. Kadhalika miongoni mwa hikma ambazo Mwenyezi Mungu alizileta, yani ili mtu atakapokuwa ameswaumu na akafunga ajue uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, na hasa ni pale ambapo mwanadamu maana unapokuwa umefunga ndio unajua uwezo wa Allah, kwa sababu wanasema Waarabu kwamba wabididdiha tatabayanu al-ashya, yani kinyume ya jambo inakufanya ujue kile kitu ambacho kilikuwa ni kinyume yake, yani unajua vitu. Maanake kuna mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba hajui kitu kinaitwa njaa, hajui kitu kinaitwa kiwi, lakini utakapokuwa umefunga tunashirikiana. Maanake siku ambazo ni za kawaida ambazo sio za mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka ndugu zangu, unakutanaga wewe ulikunywa chai, mimi sikunywa chai, wewe ulikula saa 6, mimi sikula saa 6. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwa ni mwezi ambao lazima wote kwa pamoja tunalazimika tufunge, unakutana sisi wote tunakuwa na nini? Na njaa. Maana ile Allah alipenda unapokuwa uko na njaa unafika unaijua neema ya kushiba. Hautaijua neema ya kushiba mpaka uwe na njaa. Hivyo basi hautajua neema ya kutokuwa na kiwi mpaka uwe na upatwe na kiwi. Sasa pale mwanadamu anapokuwa na njaa, tumbo hamna kitu, mtu anatepeta, mtu anagaragara, kiwi kikali, la anafika unaona neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kushiba na kutokuwa na kiu. Hiyo ni katika hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea katika hikma. Ama hikma nyingine ndugu zangu ya tatu ni kuizoeza nafsi. Maana unaizoeza nafsi kuwa na subra na uvumilivu. Kuna watu hawana uvumilivu, ima kwa njaa, kwa kiwi, hata kwa ukorofi. Maana kuna watu hawana uvumilivu mpaka ni wakorofi kama amibe, yani ni wakorofi kama tumbo la kuharisha. Unamkuta mtu ni mkorofi, lakini inapofikia wakati wa kuswaumu unamkuta mpole, unaweza toka muingiza kidole macho, yani unamkuta kabisa, hata unapomkorofisha anakwambia una bahati, una bahati nimeswaumu. Allah, kumbe huyu jamaa anaweza akavumilia asipigane, wanaweza wakamtukana akakaa kimya. Nashukuru nitukane, una bahati nimefunga kwa kweli, wallahi una bahati nimefunga. Yaani unamkuta mtu anavumilia, anakuwa mvumilivu, vitu wenyewe hawezaji, lakini kwenye saumu anakuwa mvumilivu. Alishaambiwa ukimpiga mtu hauna swaumu, hadithi za uongo, lakini mtu kabisa mashaallah anavumilia. Zamani ninakumbuka tulikuwa tukipigana, kunyweni maji, mmeshapigana, tunapiga wa tunabuguji maji, tumepigana, tukimpiga mtu kofi, saumu hakuna. Alokuambia hivyo ni nani? Unapata tu dhambi, saumu ipo jamani. Mmetukanana, wamechambuana, kunyweni tu maji, mtu anaingia wa weacha ushoti. Ukichambuana unapata tu dhambi, unapunguza sani thawabu za saumu, lakini sio kwamba eti ile saumu hafana hakuna, eti ndo haipo. Saumu ipo, umepunguza nini? Thawabu zake. Sasa ni kwamba tawidu nafs ala sabr. Mtu anapokuwa amefunga Anaizoeza nafsi kufanya subira, anaizoeza nafsi kufanya subira.